La Afrika, semaji la Kafu linakatisha tiketi.
Naam, Ali Shaban Kamwe akiongoza zoezi la kukatisha tiketi mapema hii leo hapa katika stendi ya mabasi ya Magufuli, ambapo anafanya hamasa ya mwisho kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika utakaopigwa hapo kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Na kama unavyomuona Ali Shaban Kamwe, yeye anaongoza mwenyewe zoezi la kukatisha tiketi ili wananchi waweze kununua tiketi kabla ya hapo kesho kwenda uwanjani dimba la Benjamin Mkapa. Wananchi mbalimbali wamejitokeza hapa kuja kukata tiketi zao ili kuweza kwenda kushuhudia mchezo huo hapo kesho.
Njoo na shilingi 9,000 yako, 29,000 yako ili uweze kuchukua kadi yako hapa hapa.
Wanashuhudia namna ambavyo
DJ, hebu achia ngoma ya watu waruke sasa. Hivi nikwambie tu mpaka sasa hivi wamefika wanachama 90 hapa tunapozungumza.
Neno lako kuwahamasisha
Leo wanachama 10. Tunahitaji wanachama 10 ili tukamilishe idadi ya wanachama 100 na kulifanya tawi letu kuwa hai. Jimmy Tumesajili watu 98, watu 98 wamejisajili kuwa wanachama leo na wamepata kadi zao.
Dickson Job amesema mashabiki wanaofanya hamasa wao wanaona, kama wanaona maana yake wanajua wana kiu ya kwenda kwa, anataka tiketi apite hapa, tiketi apite hapa, hii njia ya tiketi.
Bado watu wawili, bado watu wawili wajitokeze tupate watu 100 ili tukabidhi tawi hili cheti cha ithibati.
Wameona na wako tayari kwenda kuwapambania.
Bado watu wawili, bwana Julie, bado watu wawili.
Kwa hiyo hii tunayofanya sio inaenda bure, wachezaji wanaona na wako tayari kupambana kwa ajili ya siku ya kesho.
Mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa tawi la Magufuli, wakali wa Magufuli, tunahitaji watu wawili wakamilishe orodha ya watu 100 waliojisajili.
Yeah. Lazima niwahamasishe kwa vitendo. Tunafanya Pacome Day, tumeiteka mitandao, tumeteka mitaa, lakini mafanikio yake ni watu kuja kwa wingi uwanjani. Na watu kwa wingi uwanjani lazima wakale tiketi waje uwanjani. Kwa hiyo nikasema baada ya hamasa hapa nikatishe tiketi baadhi ya wanachama ambao wako hapa ili kesho twende kwa wingi. Watu waje kwa wingi uwanjani tukapate furaha. Kwa hiyo naamini kesho itakuwa siku kubwa na ni siku ya furaha kwa wanayanga inshallah.
Tunahitaji watu wawili, tunahitaji watu wawili tu kwa ajili ya kukamilisha watu 100 kwenye usajili wa wanachama, na kadi zinatoka hapa hapa.
Halo, halo. Watu wanayanga wananipenda sana wallahi. Nilikuwa sijajua ni mahaba kiasi gani wanayanga wako nayo. Leo nimeshuhudia, niko hii kadi inafanya kazi, muulize.
Unajisajili, unapewa kadi yako, lakini bado tiketi zinaendelea kuuzwa.
Ya leo.
Semaji la Afrika, msemaji wa bara la Afrika yuko hapa, ndugu yetu Ali Shaban Kamwe
Ya leo, hii kadi ya leo. Hii bado haija kwenye system. Kwa hiyo hapa inabidi sasa inabidi ulipie 1000 ya kadi.
anakatisha tiketi za kuingia uwanjani.
Unayo kadi?
Njoo ulipie, halafu Kamwe anakata tiketi ya kwako, unapata picha moja, unatokea kwenye mtandao wa Yanga leo.
Lipia buku hii. Basi kachukue kadi hiyo ya kadi. Acha kachukue kadi. Kwa hiyo tunataka tiketi hapa watu waje kesho Benjamin Mkapa.
Leo hii unaenda kujiona. Njoo basi ukate tiketi.
Hakuna option nyingine ya timu kufanya vizuri kama watu hawaji kwa wingi.
Njoo, yupo Ally Kamwe anakukatia tiketi yeye mwenyewe.
Kwa hiyo naamini kabisa hamasa hii kilele chake ni watu kujaa Benjamin Mkapa, wajae, tuwe tumepakaza bleach zetu, tunashangilia kwa nguvu na mambo yatakuwa mazuri. Tumpe kadi mpya. Sawa. Nipe. Kwa hiyo utakata kwa mwenyewe.
Umekuwa ukiendelea na hili zoezi mpaka hivi sasa, ni sehemu gani ya uwanja tiketi zake zinauzwa kwa kasi mpaka hivi sasa?
Wewe. Weka vizuri hapo.
Kikundi cha hamasa cha nyuki wa kijani na njano, tangazo tangazo.
Mpaka sasa hivi tumetangaza tiketi za VIPA zimekwisha na tiketi za VIPB na imebakia kidogo sana.
Kikundi cha hamasa cha nyuki wa kijani na njano waende kwenye kosta, waende kwenye kosta yao pale ili wakaonane na uongozi wao.
Hata kwenye system ukiangalia hapa zinaelekea kuisha.
Kikundi cha hamasa cha nyuki wa kijani na njano waende kwenye kosta wakaonane na kiongozi wao, waende kwenye kosta yao ili wakaonane na kiongozi wao.
Hapa tunajaribu kusukuma tiketi za mzunguko na zenyewe zikamilike mapema ili kesho inshallah. Hii kadi bado haijakubali. Hii kadi inakataa.
Wakati huo tunawasubiria watu wawili kwa ajili ya kukamilisha idadi ya watu 100 waliojisajili kuwa wanachama hai wa klabu yetu pendwa, klabu ya Young Africa, klabu kutoka bara la Afrika, klabu pendwa.
Ya, imekubali. Yaani hapa uchomoki. Mliulizaje nishasahau. Aha, tayari VIPA zimemalizika.
Watu wawili wasogee, tukamilishe idadi ya watu waliojisajili watu 100 leo hii.
VIPB zimebakia kidogo sana, system inaonyesha hapa. Eneo linalokimbiza sasa hivi ni eneo la mzunguko ambao nao tiketi zinakimbia sana.
Tukamilishe idadi ya waliojisajili watu 100.
Kwa tunaamini kufikia leo mpaka kesho tutakuwa tumenunua tiketi nyingi sana.
Zoezi la tiketi linaendelea.
Naamini kesho mpaka kufika majira ya saa 10, 11 inshallah tiketi zitakuwa zimeisha, watu wako tayari kwa ajili ya burudani.
Mwananchi, usisubiri hiyo kesho, njoo ukaribu, njoo ukate tiketi yako. Semaji la Afrika, msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe ndiyo yeye leo hii ana mashine hapa, unafika unalipa shilingi 5,000 yako, shilingi 10,000 yako, shilingi 20,000 na shilingi 30,000.
Yes, wanayanga wakihamasika hivi maana yake kinachofuatia hapo ni kujaza uwanja. Kwa hiyo naamini kwa nguvu hii ya hamasa, kwa umoja ambao tuko nao, kesho Benjamin Mkapa inakwenda kujaa, hamasa inakwenda kuwa kubwa na Mwarabu anamalizwa mapema sana ndugu yangu.
Unafika hapa unatoa tiketi na ndugu Ally Kamwe anakupa tiketi, unapata picha moja ambayo itapostiwa kwenye mtandao. Fika pale ukate tiketi yako, fika pale ukate tiketi yako.
Tiketi ya VPC.
Wananchi, mechi ni kesho, usisubiri.
Coach, kadi nyingine.
Mechi ni kesho, usisubiri.
Leta buku change.
Muda huu sasa hivi, sasa hivi njoo kate
Mimi bwana nafanya kazi kwa ajili ya mashabiki wa Yanga, na ndio kazi ambayo wana Yanga wamenituma. Wana Yanga wamenituma nije kuwatumikia. Kwa hiyo kama amenituma ushampa hii hapa. Kama wana Yanga wamenituma kuja kufanya kazi yao, lazima nifanye kazi yao kwa umakini na kwa uweledi mkubwa sana. Lazima nijitoe kwa sababu ndio kipenzi cha wanayanga ambaye niko sasa hivi. Ndio mtu ambaye wanayanga wananikubali na kunipenda kwelikweli. Kwa mahaba ambayo wako nayo kwangu, lazima niwajibu kwa kazi.
Kama wewe ni mwananchi bado hujakata tiketi yako, basi fika pale, yupo ndugu Ali Shabani Kamwe anakukatia tiketi yako, unalipa pesa, unapewa tiketi yako na ndugu yetu Ali Shabani Kamwe.
Lazima nifanye kazi vizuri, lazima nijitoe, niwe mstari wa mbele kwenye hamasa, niwe mbunifu kwenye vitu mbalimbali ili waweze kuona kijana wetu ambaye ni mwenyekiti wa wasemaji anatuheshimisha. Na wanayanga wanaheshimika sasa hivi.
Lakini pia kama upo terminal
Hii bwana ni njia ya tiketi ya msizibe hapa tiketi.
hujajisajili kuwa mwanachama, mashine iko hapa, watu wa usajili tupo hapa, tumekuja kuwafuata nyinyi, kuja kuwasajili kuwa wanachama.
Wanakata tiketi wanapita hapa. Watu hawakutegemea. Kuna wachezaji kwa mfano kama yao hamkutegemea kama wamepaka bleach.
Kwa hiyo tunahitaji bado muendelee kujisajili, tunahitaji bado muendelee kununua tiketi, na kesho kwa wingi mno mje uwanjani kwa wingi mno, kwa wingi tuujaze uwanja, tumchinje Mwarabu.
Tungeweza kutoa mapema yake, tuliwaambia hizi picha sisi upande wa digital zina thamani kubwa sana. Kwa hiyo hata leo wale ambao wameshapaka tumewambia subirini, tunajua ni wakati gani tutaziachia na zitaingia kwenye trending. Kama jana tutaachia mzigo utaingia kwenye trending. Leta watu wa tiketi hapa, watu wa tiketi walete hapa bodi. Yes. Maandalizi bana yako vizuri.
Kesho bado tumchinje Mwarabu.
Yako vizuri kwenye kambi yetu.
Damu ya Mwarabu kesho tutaiona damu ya Mwarabu.
Tuna mchezaji mmoja ambaye ni majeruhi kwa maana ya Zawadi Mauya, lakini wengine wote wako fit.
Kubaliwa tiketi pale,
Wengine wako fit na wako tayari kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo nawaambia wana Yanga, kikosi chetu chote kipo kamili. Kesho waje Benjamin Mkapa kufurahi. Watu wenye mashaka na mechi ya kesho sio Yanga. Yanga wa kweli wanakata tiketi, tunakwenda kujiheshimisha pale Benjamin Mkapa. Yanga wa kweli anajua analala kwa imani leo, kesho analala kwa furaha. Basi kwa tiketi zikatwe, timu iko tayari, hakuna majeraha na tunakwenda kufanya kazi ya nchi siku ya kesho inshallah.